Ni nani kijijini?
Ni mwanafunzi wa chuo.
Asante. Aha, endelea. Sawa. Karibu dada.
Habari zenu? Wadogo hamjambo? Naomba heshima yangu.
Dada. Unasikia nikiongea kwenye mic nasikika sisikiki?
Unasikika?
Na unasikika eh? Sasa najaribu kuweka mic mdomoni vizuri. Aha, karibu.
Mimi jina langu ni Esther Marcos Kachanga. Kwenye movie nimeigiza kama Miriam, jina langu naitwa Miriam, nilikuwa safarini.
Sawa. Karibu sana. Karibu dada.
Habari za jioni. Wakubwa, shikamooni. Zenu.
Sawa, chap chap jitambulishe ndio mambo yanaanza hivyo.
Kwa jina langu naitwa Zainabu. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Celia, ni mtoto wa kipekee kutoka kwenye familia ya Mr. Fujo Brand.
Asante sana. Karibu sana.
Habari za jioni.
Aha.
Kwa jina naitwa Najma Juma. Kwenye Safari ya Kuzimu nimeigiza kama Esther. Niko katika safari. Kwenye hiyo safari, yani ndo mimi ndo niko kwenye hiyo safari.
Sawa.
Ndio.
Asante sana, mpe mwingine mic.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Sadam Msomi. Kwenye movie yetu nimecheza kama Wasaga, ni msafiri.
Asante. Karibu mwingine, karibu mwingine, karibu mwingine, twende haraka haraka.
Wakubwa shikamoni. Wadogo habari zenu. Kwa majina naitwa Aisha Idi. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Saila.
Okay. Haya. Mwingine.
Kwema jamani. Kwa majina anaitwa Sadik Amis maarufu kama Kidume. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Kamanda Greno. Kamanda Greno.
Asante. Karibu mwingine.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Emmanuel Kolesh. Kwenye movie nilikuwa mimi ndo dereva.
Okay. Twende mwingine.
Wakubwa shikamoni.
Weka mic mdomoni vizuri.
Wadogo habari zenu. Kwa majina naitwa Neema Godfrey. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Linda.
Asante. Linda ndio nani? Wanataka wajue. Okay, msafiri. Aha. Sogeza mic.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Rose Peter Takimazi. Kwenye movie naitwa Chabuku.
Kwenye movie unaitwa nani? Jamani mmesikia? Hebu ngoja. Hatujasikia.
Naitwa Chabuku.
Chabuku, asante. Aha. Ehe, mwingine?
Habari za usiku.
Aha.
Kwa majina naitwa Abubakar Omari Mteule. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama X, ni msafiri tu.
Sawa. Mimi nilivyoona hizo nywele nikajua umecheza kama mbakaji. Kumbe sio. Okay. Aha. Karibu.
Kwa jina naitwa Roni, movie inajieleza.
Hapana. Eleza ulichocheza. Eleza ulichocheza.
Kwenye movie nimecheza kama jambazi, yani jamaa hatari sana lakini ndio Sterling mwenyewe. Alafu ni mwanajeshi hatari.
Sawa sawa. Ehe. Karibu dada.
Habari saizi. Kwa majina naitwa Idaya. Kwenye hii movie ya Safari ya Kuzimu nimeigiza kama Kigenda, mtoto wa chifu.
Asante sana Kigenda.
Mimi hapa ni hovyo hovyo kabisa hapa. Kwa majina naitwa Ramadhani Mresa. Nimeigiza kwenye hii movie kama Tango. Jamani, jamani banya, mwenye mjui chanya.
Asante sana. Mwingine? Naomba ambao mmejitambulisha mwanze kusogea kurudi sehemu zenu. Ehe. Wewe huyu. Wewe ushajitambulisha. Rudi huku.
Habarini za jioni.
Ehe.
Habarini za jioni. Kwa majina naitwa Omari Saidi Mkumbo.
Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Mbasa, watu wa polini.
Okay.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni, mmependeza sana. Kwa majina naitwa Saidi Ramadhani Mshana, lakini kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama konda wa gari hilo ambao mtaliona baadaye. Ama nini?
Asante sana.
Hatari hatari. Ai!
Okay.
Wasanii wa naitwa Violet Vicenti, kwenye movie nimecheza kama Nila, msichana aliyetekwa.
Asante sana. Wamekuteka tu lakini.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Aha.
Kwa jina naitwa Idi Nasoro Idi.
Aha.
Ila kwenye movie nimecheza kama kaka yake Celia.
Asante. Okay.
Aya, wasanii wa kwa jina naitwa hilo hilo mnaolijua. Kwenye hii movie nimecheza mtu ambaye nipo nipo tu. Yaani mimi nipo nipo tu.
Jieleze nini umefanya? Upo upo tu.
Yaani nipo nipo tu.
Okay.
Kwa sababu maana nipo nipo itajulikana tukionyesha hapa.
Hapana.
Nipo nipo tu.
Eleza ulichokifanya.
Haya basi, nimesafiri ili mradi kumtafuta dem nikambake.
Aha.
Yaani atakapokwenda kokote mimi naenda yani.
Nilikuwa natafuta mbakaji kumbe huko hapa.
Ndio mimi hapa.
Asante. Asante sana.
Habari za jioni. Kwa jina naitwa Lulu Gideon.
Safi Lulu.
Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Glory.
Yes.
Niliyoshiriki kwenye safari tukawaida.
Ndio alikuwa anakutafuta huyu bwana? Ah, sawa.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Anisa Nuraj. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu naitwa Amilata. Ni mtu wa porini.
Asante sana. Ehe. Sawa, tusikilize ajitambulishe.
Habari za jioni.
Ehe.
Kwa majina naitwa Collins Alson Show. Kwenye movie nimecheza kama jini, kiumbe wa ajabu anasumbua.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namaste. Mimi naitwa Daudi Heri Jumanne. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Hiza Brand Traveler.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Kasim Omari. Kwenye movie nimecheza kama Toto Ben, mtoto wa Kibisho. Mtoto smart.
Habari za jioni. Naitwa Nice Voice. Kwenye movie ya Safari ya Kuzimu nimecheza kama Brenda, msafiri.
Habari za jioni. Habari za jioni. Kwa majina naitwa Doto Washa. Kwenye movie hii nimeigiza kama naitwa kwa jina la Mwaru, mwana wa chifu.
Asante.
Ndio nilidirect movie mpaka ikaisha.
Ah, yani ngoja ngoja ngoja, rudi pale. Chukua mic, rudi pale bwana.
Makofi kwa director.
Wewe si ndo director? Si ndo director?
Yeah.
Mbona unajitambulisha kwa uoga uoga, hujiamini kwa kazi yako?
Hapana.
Wewe ndo director, unatakiwa utuambie kwamba tukaribie kuangalia hii kazi. Hebu tuhamasishe.
Yeah. Jamani, sina cha kusema zaidi zaidi na zaidi. Nawashukuru sana watu wote mliofika hapa, nawapenda wote. Maana yani sina neno la kuongea na sina cha kuongea kwa sababu mengi ambayo tumeyapitia. Yani ni vitu vingi ambavyo tumevipitia mpaka nashindwa hata niongee nini, lakini nawashukuru sana. Hii kazi ni kazi kubwa, ni kazi nzuri. Sidhani kama Moshi kuna kazi imetokea kama hii.
Asante.
Nimemaliza.
Sasa director, hapo hapo ulipo, wamekuja wengi hapa, sijasikia mtu akijitambulisha kama cameraman, editor. Hebu muite huyo cameraman aje hapa na yeye ajitambulishe.
Fujo Brand.
Fujo Brandi. Mbona unamuita kinyonge namna hiyo?
Fujo Brand. Huyo ni bosi wangu.
Karibu Fujo Brandi ambaye ndio pia ndio CEO.
Hebu mpe maiki.
Asanteni. Msinione hivi, ni harakati tu hizi, sio kitu kidogo nawaambia.
Sawa.
Kinachanganya ubongo.
Sawa.
Wasanii wote ambao mmeona hapa, mimi ndio kiongozi wao mkuu.
Aha. Sawa.
Na mimi ndio nimehusika kushuti kazi nikishirikiana na mwenzangu hayupo kidogo.
Sawa.
Na mimi ndio editor wa hii kazi. Na kuna mtu ambao ni anahusika na special effect, hayupo, bwana Revocatus Juma.
Sawa.
Kwa hiyo hatujakamilika. Makosa huwa hayapingiki Na sisi ni wachanga, mtuombee tu.
sana. Sawa.
Mtutunzie siri, tumesubutu.
Asante sana.
Tumepitia changamoto nyingi sana, lazima tuongee, tumepitia changamoto nyingi sana kufanikisha hili swala. Mwisho wa siku mimi mwenyewe nilikuwa mahututi kule, waliokuwa kule nadhani wanakumbuka. Nilikuwa nashindwa mpaka kukaa, kutembea, kulala siwezi, nalia kama mtoto. Niliugua, lakini mwisho wa siku Mungu akasaidia tukafanikiwa.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Naomba umpe mwenyekiti ajitambulishe, alafu aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutuzindulia. Karibu.
Yeah, narudia tena kwa majina, naitwa Jonathan. Kwenye filamu hii nimeshiriki kama mlinzi wa chifu na jina hilo najiita Mtofodoli. Nichukua fursa hii ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Unaitwa mtu nani?
Mtofodoli.
Fodoli manake ni nini?
Sio Fodoli, sio Fodoli, Mtofodoli.
Mtofodoli. Manake ni nini?
Tafute baadaye nitakuelezea.
Hapana, eleza wasikie.
Maana yake kwamba ni jamaa mmoja alikuwa ni comedian sana, ni comedian.
Sasa mbona ulikuwa unatuficha kwani hilo la siri?
Sio la siri, lakini nataka nikwambie private kwa sababu umenitaka sasa hivi haina shida.
Sasa hata mgeni rasmi alikuwa hajui maana yake.
Basi nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi atuzindulie filamu yetu tuweze kuitazama wote kwa pamoja. Asanteni sana mgeni rasmi, na kuomba karibia uje kutuzindulia filamu yetu sasa watu wakaitazame.
Haya, karibu sana ndugu mgeni rasmi.
Habari za jioni tena. Kabla sijazindua, ningependa kushirikiana na nyinyi mambo mawili tu kwa ufupi sana. Sababu mimi sio mtu wa kuongea sana, ni mtu wa matendo sana pia. Cha kwanza ningependa kuwashauri au kuwaambia neno moja, muendelee kushikana, muendelee kusapotiana, muendelee kuibua vipaji vipya vya maigizo. Kwa sababu bila vipaji vipya tasnia lazima itadondoka. Hata wachezaji mpira wanajulikana siku zote, lazima kuwe na newcomers. Kama hamna newcomers, ina maana tasnia lazima ife, au tasnia lazima iwe na watu wachache ambao pia hawataweza kuendeleza hii tasnia. Mfano tu mzuri, mimi mwenyewe nilikuwa ni mwigizaji.
Sawa.
Kwa ambao walifanikiwa kusoma na mimi JK Nyerere, nilipewa hadi cheti cha mwigizaji bora.
Safi sana.
Lakini kwa nini sikuendelea? Kwa sababu sikupata mtu wa kuniongoza au sikupata pa kukimbilia. Badala yake tukabadilisha na occupations mpaka hapa sasa hivi nilipo. Muda mwingine nasema tu ni Mungu, kwa sababu labda kwa sababu hii nafasi niliyopata leo nimekuwa pia nafasi au nimepata uwezo pia wa kusaidia au kupush hichi kitu cha leo. Kwa pia ni Mungu. Kitu cha pili napenda kuwashauri sana kama ndugu yangu hapa, advertisement. Mjitangaze sana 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 sana. Mjitangaze sana. Sasa hivi nikitoka hapa nikienda kusimulia wenzangu kule, nimeangalia Safari ya Kuzimu, wakiniuliza tunaipata wapi na wajibuje?
Yes.
Na wajibuje? Kwa hiyo ningependa kuwashauri sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi kuna digital ways. Ina maana kuna unatakiwa mna vitu kama YouTube channels.
Yes.
Mnafungua YouTube channels, mnaweka movie. Kwenye changamoto nipo kwenye njia mpya za kufikia mafanikio. Mnasema viongozi hawawafuati, lakini leo kiongozi akiona mna YouTube channel kubwa ambayo ina endorsement kubwa, watu wanawakimbilia, lazima watajileta wao wenyewe. Au mimi sasa hivi nikitoka sasa hivi hapa naenda kuwashawishije wenzangu Weke pesa huku, kwa sababu siku zote unajua kwenye firm kama za biashara, mfanya biashara anapenda aweke pesa mahali ambapo atarudisha.
Haswa. Wasanii mnasikia?
Unaweka pesa mahali ambapo unaweza kurudisha. Una YouTube channel yako ina subscribers 100,000. Mimi najua nikiweka tangazo langu pale nitapata, na mimi kama mfanyabiashara naweza nikapata wateja. Nikipata wateja na nyie mmepata. Kile ninachokipata pia ninarudisha kama shukrani. Tasnia inazidi kuwa kubwa. Kwa ni hilo tu, naomba muendelee kushirikiana, msapotiane na msiache kufanya vitu kama hivi. Kwenye shida yoyote ile, ndugu yangu na wengine pia karibuni. Ila nawashauri tu mkija mje na vitu ambavyo vimeeleweka au proposal ambazo zimeeleweka. Mfano mkubwa tu, sisi kama kampuni ya Jafari Investment Limited, sio mimi ninayetoa final say. Lazima proposal ikija niende nikashirikiane na wenzangu. Nikiulizwa swali tunapata nini kwenye hichi kitu, sio mimi natakuwa nijibu, ni proposal yenu natakuwa ijibu. Kwa mkiwa na proposal nzuri, lazima wadau wawe wengi. Hata business competitors wakiona mimi nafanya vizuri huku, lazima na wao waje na offer hata kubwa zaidi.
Yes.
Ndipo nyie mnaendelea kufaidika zaidi. Kwa maneno hayo kidogo, napenda kuifungua rasmi movie yetu. Karibuni kwa kuangalia.
Asante sana, asante sana.
Safari ya kuzimu.
Tunaomba Ropai utusaidie kuzima hiyo taa yako, lakini pia na taa kubwa hiyo hapo. Okay, tuendelee.
Safari ya kuzimu.